Mahitaji ya fenicha bora na za kisasa, karibu Pangamawe Furniture. Wauzaji wa fenicha za aina mbalimbali kama vile sofa aina ya leza na sofa aina ya velvet, vitanda, makabati, meza za TV na meza za chakula. Wapo mjini Njombe, barabara ya 5, mtaa wa Posta. Tembelea duka lao hapa mtaa wa Posta, karibu na kanisa la KKKT Njombe, au wapigie kwa simu namba 0742 95 89 91 au simu namba 0767 50 20 00. Sisi Pangamawe tunasema nyumba ni fenicha. Karibu ufurahie maisha.
Ni kwenye promotion. Hivi karibuni kuna watu wamepata vyeo pale makao makuu. Vyeo kamati ya utendaji wa taifa sisi ndio tunawapa vyeo watu watumishi. Lakini kuna walimu wenzetu wapata vyeo, kamati ya utendaji wa taifa haikuhusishwa ipasavyo. Na kilichokuwa kibaya ni kwamba wale waliopata vyeo ni wale ambao wamekuwa watovu wa nidhamu kwenye mitandao ya kijamii. Wanaandika kutuchonganisha, kutufarakanisha kwa muda mrefu. Mwisho wa siku wakaja akapata vyeo. Na ni wale ambao walikuwa wanavujisha nyaraka mbalimbali za chama cha walimu. Wamepata vyeo na kupewa kazi pale makao makuu wanafanya. Kamati ya utendaji wa taifa kama waajiri tulitaka kuhoji jambo hili, ni kwa nini linatokea. Lakini pia kamati ya utendaji wa taifa ina mamlaka ya kupandisha vyeo watumishi. Kwa muda sasa kuna baadhi ya watumishi wanapanda vyeo bila kufuata utaratibu. Kwa ujumla eneo hili kuti tunahoji namna ambavyo katibu mkuu anakiingiza chama kwenye hasara kwa kutokuwa na hasara kubwa ya rasilimali fedha kwa kufanya uhamisho hamisho ambazo zinatia hasara. Mfano mdogo tu, ndugu waandishi wa habari na walimu wenzangu, nimechukua mfano mitatu hapa kwenye swala kwamba tunapata hasara kwenye kushusha vyeo, kupandisha vyeo, kuwanyima watu kazi. Tuna mtendaji mmoja ana miezi 12 hajapewa kituo cha kazi, na hadi tunazungumza hapa amekigharimu chama cha walimu milioni 33 laki tatu na tisini elfu. Milioni 33 tumemlipa na hajafanya kazi yoyote. Amewekwa pembeni kwa sababu ambazo kamati ya utendaji ya taifa tulizikataa na tulisema mtumishi arudishwe kazini. Yuko mtendaji mmoja amekaa almost miaka miwili, yeye ni katibu wa mkoa. Tumeshamlipa milioni 66 laki saba themanini elfu mia nne hamsini na sita bila senti kama mshahara, hafanyi kazi, na tushamwagiza katibu mkuu amrudishe kazini, ampangie kituo cha kazi. Tuna mtumishi mwingine watatu ambaye nimetolea tu mfano, mpaka sasa hivi ana miezi 6 hafanyi kazi. Walimu tumeshamlipa yapata milioni 15 na laki tatu na kumi na nane elfu kama mshahara, hajafanya kazi. Kwa mifano hii mitatu tumejikuta tukitumia milioni 115 kuwalipa watu ambao hawafanyi kazi kwa uzembe wa mtu mmoja ambaye tunamwagiza awape majukumu, hawapangi majukumu. Kama kamati ya utendaji ya taifa tusingeweza kukaa kimya, na kwa kuwa tunaye mtuhumu katibu mkuu ndiye mwenye mamlaka ya kuitisha kikao na rais wake, tunaamini asingeweza kuitisha kikao kwa kuwa yeye ndio mtuhumiwa. Kwa tulilazimika sisi wenyewe akidi ikitimia tujiite kikao tuweze kufanya maamuzi kwa ajili ya kunusuru rasilimali fedha ya walimu wetu. Ndugu waandishi wa habari, jambo lingine ni tamko lililotolewa kwenye vyombo vya habari tarehe 10 Juni 2023 na rais wa CWT Leah Ulaya. Baada ya kikao chetu, rais wetu ajitokeza mbele ya vyombo vya habari akatoa matamko mbalimbali. Mbali na mambo mengine, tamko limejielekeza zaidi kwenye utaratibu wa kile kikao na sio kujibu hoja za wajumbe hao 18 ambazo nimezitaja hapo juu.
Rais alijikita muda mwingi kuelezea kwamba kikao hakifuata utaratibu. Sisi kama walimu, wajumbe wa kamati ya utendaji wa taifa, tunamtaka rais ajibu hizi hoja ambazo nimezitaja hapo juu, awaambie walimu wa nchi hii haya mambo yapo au hayapo, na kama yapo yeye ameyasimamia vipi. Jambo la msingi lililoguswa zaidi ni uvunjifu wa katiba, kitu ambacho taratibu za kawaida zilifuatwa mpaka kufanyika kwa kile kikao. Ndugu waandishi wa habari, napenda kujulisha umma wa walimu na Watanzania wote tamko lake kwenye vyombo vya habari pia lilivunja katiba ya chama cha walimu. Tamko la Mheshimiwa Rais alilotoa. Mheshimiwa ndugu waandishi wa habari na walimu, Rais wa chama cha walimu anapokwenda kutoa tamko kwenye vyombo vya habari anapaswa azungumze jambo ambalo tumekubaliana kwenye vikao, limefikia maazimio ya kikao. Alifanya kikao wapi na akidi ilitimia wapi? Tamko lake amelitoa akiwa ameambatana na watu ambao si wajumbe wa kamati ya utendaji ya taifa. Kwa hiyo hata tamko lake yeye lilivunja katiba. Lakini pia kikao chake hakufikia akidi hadi atoe tamko lake. Lakini jambo lingine, hakufanya mawasiliano na wajumbe 18 wa mikoa 18 ambao walimpa tuhuma mbalimbali. Amekimbilia kwenye kutoa tamko kwamba kikao hakikuwa halali. Tunamtaka yeye kama rais atende haki kwa pande zote mbili ambazo zinahasimiana. Jambo la nne, sisi kama wajumbe wa kamati ya utendaji wa taifa wachache nikiwemo mimi, tunaona rais anatetea maovu. Kutetea maovu ni kuvunja katiba kwa kiwango cha juu. Ndugu wanahabari, tunamtaka Comrade Rais ajitokeze mbele ya vyombo vya habari, awaeleze walimu na Watanzania kwa nini yapo mambo makubwa yamewahi kutokea na yeye hakutoa tamko kwenye vyombo vya habari. Yako mambo makubwa sana yametokea kwenye chama hiki, yeye kama rais hajawahi kujitokeza. Juzi kikao chetu kilichofanyika amejitokeza haraka sana na kutoa ufafanuzi kuonekana kwamba wajumbe wale walikuwa wamefanya dhambi kubwa. Mfano, aseme rais wa chama cha ya Ulaya awaambie walimu, atuambie sisi walimu na Watanzania nini kilimvutia au kumshawishi siku za hivi karibuni kukataa uteuzi wa kuwa mkuu wa wilaya. Hii ni jambo la taharuki ambayo itakuwa leo aseme kwenye vyombo vya habari, lakini hakusema na kuamua kuendelea kuongoza walimu. Jambo la pili, awaambie walimu, je, huku chama cha walimu analipwa shilingi ngapi kila mwezi na marupurupu yake ya mwezi ni shilingi ngapi ambayo amemvutia akatae kazi aliyopewa na Mheshimiwa Rais, badala ya kusimama kuzungumzia swala la kikao ambacho kilikuwa ni cha amani, kinataka kuweka mambo ya sawa. Na nataka niwajulishe waandishi wa habari na walimu wenzangu, asipowaambia walimu analipwa shilingi ngapi na marupurupu yake ya mwezi shilingi ngapi, sisi tutayaeleza. Tutaita vyombo vya habari, tutaeleza na walimu wajue. Ndugu waandishi wa habari, jambo lingine ambalo Comrade Rais ambaye amejitokeza juzi awaambie Watanzania na walimu, awaambie walimu ripoti ya CAG ya mwaka 2018 ambayo yeye alitajwa kwa jina kwenye upotevu wa mamilioni ya pesa, haoni kwamba alivunja katiba na mpaka leo walimu tumebaki tumedua. Tulipata ripoti ya CAG mwaka 2018 yeye akiwa madarakani na alitajwa kwa majina yake, hajawahi kujitokeza mbele ya vyombo vya habari kuzungumza. Lakini juzi anajitokeza kwenye vyombo vya habari kuzungumza kinagaubaga, kwa kuwa sisi tunataka kikao kwa ajili ya kulinda haki za walimu. Ajitokeze awaambie walimu kwa nini rais wa chama cha walimu Comrade Ulaya alisimamishwa uongozi na Baraza la Taifa kwa muda wa mwaka mmoja. Hajawahi kutokeza kawaambia walimu. Walimu mpaka leo hawaelewi kwa nini alisimamishwa. Na amerudi rudiji, ajitokeza kuambia walimu amerudi, yale aliyotuhumiwa ameyasafisha vipi? Aidha awaambie walimu Matatizo ya Mwalimu House na kampuni ya Mwalimu, ile kampuni ya TDCL ambayo inasimamia kitega uchumi chetu cha kule Dar es Salaam, awaambie kuna shida gani, kuna mafanikio au hakuna mafanikio, jambo ambalo walimu wanataka kujua kila siku. Awaeleze walimu wetu, ajitokeze hadharani, awaambie benki yao ipo na ina mafanikio gani. Haya ndio mambo ya msingi ambayo rais wetu anataka awaambie walimu, sio kuwaambia kukataza vikao ambavyo vinakwenda kuzungumza mambo ambayo yana tija kwa walimu. Aidha, na mambo mengine, badala ya kutetea uovu unaofanywa na watendaji wake. Aidha, katibu mkuu Maganga naye alikataa uteuzi wa kuwa mkuu wa wilaya. Mimi tunamtaka walimu awaambie tunamlipa kiasi gani kilichomvutia paka ang'ang'anie chama cha walimu, maslahi yake. Yeye amefanya likizo bila malipo, secondment, hadi akatae uteuzi. Anafikiri walimu tumemvutia kwa kumlipa nini? Kwa nini kwenye utawala wake chama cha walimu kimekuwa na migogoro mingi sana? Awaambie walimu, ajitokeze azungumze katibu mkuu. Kwenye mitandao kila siku kuna kucha ni migogoro tu, viongozi wanaondolewa, viongozi ni uhasama tu, chama kimegawanyika vipande vipande. Awaambie walimu, viongozi wanapoandikwa kwenye mitandao kuchafuliwa na wenzao, viongozi wenzao, awaambie walimu wale viongozi wanafadhiliwa na nani? Maana walimu kwa walimu sasa wameanza wanatuhumiana. Amechukua hatua gani kama mtendaji mkuu wa chama cha walimu dhidi ya wale viongozi ambao wanawaandika wenzao kwenye mitandao vibaya? Kwa nini anavunja katiba kwa kutoitisha vikao na kufanya maamuzi peke yake? Ndugu waandishi wa habari, baada ya zoezi lile na baada ya tamko la kikao na baada ya taarifa kwa vyombo vya habari vya rais, tulipokea barua ya msajili wa vyama vya wafanyakazi. Napenda kuwajulisha walimu na nyinyi wa vyombo vya habari kwamba sidhani kama barua ya msajili ni ya kweli. Msajili tunayemjua, mwenye uwezo wake mzuri, mwenye uadilifu, mchapakazi na ana upendo wa hali ya juu kwa sisi anaotuongoza. Yeye ni mlezi, yeye ni mpatanishi, yeye ndio jaji. Ile barua ambayo inasema amefuta maamuzi ya kikao cha kamati ya utendaji chenye wajumbe wa mikoa 18 kilichofanyika tarehe 6. Sidhani kama msajili angefikia hiyo hatua. Kwa nini? Anasema amefuta maazimio ya kuti 18 kwa kifungu kipi? Yaani msajili amefuta maazimio ya kikao cha chama cha wafanyakazi ambacho kina katiba yake na kanuni yake na ambazo zimepitishwa na ofisi yake. Amefuta kwa kifungu kipi? Yeye ni sehemu ya kikao? Tumeshindwa kuelewa. Lakini mbaya zaidi, barua yake aliyoandika ambayo ni document ya serikali, watu waliowapelekea wameisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Document ya serikali haziruhusiwi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii yenye nembo ya Jamhuri ya Muungano ya bibi na bwana, inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sisi tunachukua kama kitendo cha kusambaza ile barua kwenye mitandao ya kijamii ni kuchochea vurugu kwa walimu. Kwa hiyo anapaswa kumtafuta nani anasambaza ile document ya serikali kinyume na utaratibu. Nakumbuka hivi karibuni watunza kumbukumbu wa serikali wa nyaraka za serikali walikuwa kule Zanzibar. Moja jambo muhimu ambalo aliwasihi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kutunza nyaraka za serikali, kutovujisha ovyo. Ile barua imekwendaje kwenye mitandao? Na kwa nini taarifa yetu haikwenda kwenye mitandao? Lakini zaidi, msajili tulitegemea angekaa na pande zote mbili ambazo zinashutumiana. Kitendo hiki hakijafanyika. Sisi kutu wa mikoa 18 hatujakaa naye, lakini tumeona barua tu inayosema imefuta maamuzi yetu. Hata hivyo tumeshangazwa na agizo hili la msajili kwa sababu yako mambo makubwa zaidi ya hili Yaliyopata kufanyika lakini hakuwahi kutoa tamko msajili. Mfano, yako mabaraza yaliyofanyika mwishoni mwa mwaka jana na mikutano. Usie madhara ya mgogoro huu wa chama cha walimu uliodumu kwa miaka kadhaa, takriban miaka mitatu sasa. Madhara kwanza ni madhara kwa walimu wenyewe. Walimu wanajengeana uhasama nchi nzima kwa sababu walimu wamegawanywa, umoja wao unavunjika kwa sababu walimu nao wamegawana kutoka kulingana na viongozi kugawanyika. Pasipo na umoja, amani, upendo hutoweka na malengo hayatafikiwa. Walimu kazi yetu ni kufundisha, na kufundisha kunahitaji ushirikiano. Lakini madhara mengine ni vitisho. Walimu tumeanza tunatishiana wenyewe kwa wenyewe kupitia mitandao ya kijamii. Madhara ya pili, haya ilikuwa ni madhara kwa mwalimu, lakini yako madhara kwa serikali na watoto wa Tanzania. Ufundishaji, morali ya walimu inashuka kwa sababu kila siku wanasikia migogoro. Ufaulu unaweza ukashuka baada ya miaka 5, kwa sababu ukienda staff nyingi sasa hivi ni mjadala wa mambo haya ambayo yanajitokeza. Lakini pia kutakuwa na uvunjifu wa amani kwa kuchochea, kwa uchochezi unaoendelea kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Sasa kila mtu anazungumza. Mgogoro wa walimu sio wao tu. Sisi viongozi wa chama cha walimu, mgogoro wetu sio wetu tu. Wapo watoto wetu, wapo marafiki zetu, wapo ndugu zetu, wako viongozi wa serikali. Tutajikuta tunagawana, kila mtu anatetea ndugu yake. Mwisho wa siku amani itatoweka kwenye nchi yetu. Ushauri wangu, ndugu waandishi wa habari, viongozi wenzangu wa chama cha walimu ngazi zote, tuungane kutetea haki za walimu hasa za ndani ya chama. Viongozi wenzangu, tusitishane wenyewe kwa wenyewe, turudi kwenye katiba yetu. Ushauri kwa serikali, tunaomba iundwe tume kuchunguza mgogoro huu. Serikali ichukue hatua dhidi ya wanaoleta taharuki kwa walimu. Tatu, vyombo vinavyotulea walimu vitende haki bila kupendelea upande wowote. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana mmenisikiliza na walimu wenzangu, na imani ujumbe huu utawafikia walimu na viongozi wa serikali wanaotuongoza. Na yalivunja utaratibu. Kuna baraza lilifanya St. Gaspar, kuna baraza na mkutano mkuu tulifanya Jakaya Kikwete, yalivunja katiba yetu, lakini hatukuona msajili anajitokeza kuyakemea. Mkutano mkuu uliofanyika Tanga ambao ulifanya kazi ya kumchagua makamu wa rais kinyume na katiba yetu ambayo inasema chaguzi ndogo zitafanyika na baraza, hatukuona msajili anajitokeza. Yote kwa yote, mikutano mikuu imefanyika, mabaraza yanafanyika tu, yanafanyika tu. Ni gharama kwa walimu. Baraza moja linagharimu fedha nyingi zaidi ya milioni 200. Kwa hiyo kumekuwa kunaitishwa mabaraza, mabaraza, mabaraza kwa sababu katibu mkuu anaamini baraza ndio nguzo yake. Ndugu waandishi wa habari, matarajio yangu msajili afanye bidii kutupatanisha, kutuunganisha, kwa kuwa kuti tumegawanyika makundi mawili. Baraza la Taifa lenye wajumbe zaidi ya 200 limegawanyika makundi mawili. Wajumbe wa mkutano mkuu wamegawanyika makundi mawili. Wajibu wa msajili kutupatanisha kuliko yeye ni refari, asipendelee upande wowote. Umedumu kwa muda mrefu, lakini si tu majibu, ni kwamba serikali itapata uelewa wa kina matatizo haya yanaanzia wapi, hivyo itatenda haki katika kufanya maamuzi, lakini pia italinusuru taifa kuingia kwenye hasara kubwa ambayo walimu sasa hatufundishi kwa kina, tumeishia kwenye kujadili migogoro na watoto wetu wanakosa taaluma ya msingi, na hivyo kupelekea watoto wetu kutopata haki ya msingi. Kisaikolojia, walimu tusipokuwa vizuri hatuwezi kutenda kazi yetu. Sisi tunataka utulivu wa hali ya juu.
Sasa utulivu unaharibiwa na chama chetu ambacho tumeamini kwamba kingetusimamia tuweze kufikia malengo ya serikali ambayo yamewekwa.
Kwa majina ninaitwa Elesia Amwete. Kwa upande wangu niseme kwanza ninasikitika. Kama mwalimu ninasikitika kwamba chama cha walimu wao kazi yao ni kufuatilia na kutetea haki za mwalimu. Kwa hiyo niseme kwa nini nasikitika? Hiki ni chama ambacho sisi tunakiamini kama sisi walimu ambao ni wadogo, tuko huku mikoani, tuko wilayani, wakati mwingine vijijini. Kwa hiyo kama chama kinafika hatua ya kugawanyika, watendaji hawaelewani. Kwa hiyo niseme mimi kama mwalimu ninaweza nikasema sina imani na chama tena. Niwape tu ushauri. Niwape ushauri kwa sababu sisi ndo tumewachagua. Tunachagua viongozi wetu kuanzia ngazi ya chini, tunaenda mpaka ngazi ya wilaya, mkoa, hata taifa. Sasa kama tumewaweka watutetee, wapiganie haki zetu, alafu wao wanalumbana, mimi napata picha moja kwamba inawezekana wao hawapo kwa ajili ya kututetea, wapo kwa ajili ya kutafuta maslahi yao. Jambo tu ambalo niwaombe kulingana mwongozo wa chama una miongozo yao, una miongozo ya kufuata. Sasa kama wao wanaweza kulumbana na wakati huo wanatukata fedha, tunakatwa asilimia kwenye mshahara. Kila mwalimu anakatwa asilimia, anakatwa fedha kadhaa zinaenda kwenye kuendesha chama. Sasa zile fedha zetu kama amezichukua, badala ya kututetea sisi huku ambao ni wanyonge, hatuna pa kusemea. Yaani mwalimu hana mtu wa kumsikiliza. Sisi tunapeleka hoja zetu, tunapeleka kero zetu, pale ambapo tunaumizwa huwa tunawapelekea wawakilishi wetu. Sasa wanatuwakilisha vipi kwenye kulumbana? Wanatuwakilisha vipi kama hawezi kusikilizana? Mimi wazo langu tu, kabla hata ya kuunda tume, sijui kufanyaje, serikali sijui wasaidie ifanye nini, mimi tu kama mwalimu mdogo ninawaomba kama walipo wanaweza kunisikiliza, rais, katibu na viongozi wake wote wakae kama familia, wakae wasikilizane, wamsikilize huyu anataka nini. Sasa kama wanaweza kushindwa, waombe serikali wasaidie, lakini mimi naamini kuanzia kwenye chama, kuanzia kwa kiongozi wao aliyeko juu, awaite wote, awakusanye wote, awaite. Unajua kumpinga mtu anayelalamika sio suluhisho. Msikilize. Mimi ningemwomba rais, ningemwomba katibu wa chama huko taifa aliko, awasikilize watu wake, ili sisi tupate imani, tupate tumaini nao. Awakusanye wote kwa namna, hata kuita kikao cha dharura. Unajua kama chama ni taasisi, anaweza akaitisha kikao cha dharura. Bwana, hii mizozo unayoona kwenye mitandao, mambo haya unayoona yanaenda hivi na hivi, sijayapenda. Kwa anaweza akaitisha kikao cha dharura, akawakusanya watendaji 18, kwa nini waliamua kuweka kikao chao wenyewe huko huko, wapeane adhabu huko huko. Sio mpaka watujulishe migogoro yao kwenye mitandao. Sisi tunapoteza tumaini nao. Tunaanza kuhisi kama hatuko salama na chama. Kama chama kimewashinda basi wakifute, sisi tuendelee na utaratibu mwingine, kwa sababu serikali yetu ipo, inaweza ikatulinda walimu, inaweza ikatusemea, inaweza ikatutetea. Kama wale tuliowaamini tukawapa dhamana ya kututetea, ya kutetea haki zetu, wao wanafanya kazi ya kulumbana na kugombana, basi wafike hatua waseme tumeshindwa kukiendesha chama, wakiache. Kwa hiyo mimi yangu alikuwa ni hayo, watulie kabla ya tume alizoziomba kiongozi wetu, waitane wao kule ndani, wazungumze, wapatane, alafu warudi kwetu, warudishe kwenye vyombo vya habari. Tunatamani kusikia mambo yamekaa vizuri, hatutaki kusikia wanagombana tena. Watupe mrejesho kwamba tulikuwa na shida hii, labda kiongozi huyu alikuwa anatuchanganya, labda mambo haya yakukaa vizuri, tumeyarekebisha walimu wetu, sasa tunaenda sawa. Mimi ya kwangu alikuwa ni haya. Asante.